Sasa niliamka kumpelekea breakfast, nikapata Sally hayuko. Na before hiyo usiku nilikuwa nimeona message akiwa ametumiwa na huyo Koni.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So mkiangalia hapa hivi, nimeweza kutafuta auntie so that niweze kujua ukweli ni upi. Mwanzo some of you mmekuwa mkiulizia vitu mingi hapo, so na mimi pia nimekuwa nikiuliza maswali fulani. So nimeweza kumtafuta hapa so that tujue ukweli ni mgani na tujue on the way to proceed. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 70K subscribers, then direct to 100K subscribers. So usahau kusubscribe. Auntie, mambo?
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
So unajua kuna fans wameweza kukama in other ways, wanaulizia maswali mengine hapo, maswali mengi hapo. So hata sisi tumetaka kujua. First thing ni kwamba nimekuja hapa, nimekuuliza Sally ako wapi, ukaniambia kwamba Sally hayupo. So mimi ningetaka kujua like what's happening, nini kinaendelea. Mwanzo Richy ako hospitalini, hayuko katika condition poa. So I want to know what's happening. Kwaje?
Sasa unaona vile jana niliamka. Si nilikwambia nilimleta kwa ile vakandi ingine iko huko. Sasa niliamka kumpelekea breakfast, nikapata Sally hayuko. Na before hiyo usiku nilikuwa nimeona message akiwa ametumiwa na huyo Koni. Ati anamwambia mambo ya Richy amemalizana nayo. Sasa nikashangaa kumalizana nayo aje. Kidogo kidogo si ndio nikaona kwa episode Richy ako hosi. Mimi nikashangaa kwani hawa watu wameendea Richy. Sasa mimi nikupigia huyo Koni. Hakushika simu zangu, hata haikuingia, ni kama ameniblock. Haikuingia. Sasa naye Sally pia haingii. Sasa hata sijui kwenye Sally yako.
So Sally umesema kwamba uliamka ukamkosa, si ndio?
Eh.
Sasa Sally anaweza kuwa aje uliamka ukamkosa na hakuwa hata na nguvu ya kuamka?
Mimi hata ndio nilishangaa ama maybe huyo Koni tu alimkujia. Eh.
Akamkujia na wakaenda na yeye. So unajua fans wamekuwa wakiuliza like, ai, huyu auntie anaweza kuwa ako pamoja na Sally ama vipi? Wako huko unaweza waambia.
Hai, hapana, mimi siyuko pamoja na Sally. Hata vile nilimsaidia mnaweza dhani niko pamoja na Sally, lakini nilimsaidia tu kama mtoto wa sistangu. Mimi siyuko kimoja na Sally. Maybe sasa huyo Koni awe wakiwa na wanaendea huyo Richy. Lakini mimi siyuko kimoja na wao. Eh.
So wewe unasema kwamba wewe na Koni na nini ulimsaidia kama like your niece.
Eh.
So unajua tena kuna wenye fans wanaulizia wakisema kwamba hata mimi najiuliza mbona like wewe hautaki like kutuonyesha kwa kina Sally. Mwanzo ulisema ni sister ya mamake, utuonyeshe huko. At least ujue, unajua tukimeet wazazi tukipatana na wao itakuwa a better thing kusolve hii issue na tumalizane na once and for all. Mbona isikuwe mwanzo nisikia mamake ni mtu wa kanisa, anapenda kanisa, tukaona the best way kama ni kufikia wazazi, then itakuwa a very better issue.
Sasa unaona mama Sally, vile sasa Sally alikuja akanikana. Niliambia mama Sally. Na sasa mama Sally alikuwa anaona kama anasingizia naongelea mtoto wake.
Ushamwambia, ulimwambia story?
Eh. Nilimwambia alinikana. Lakini hii mambo ya pembe, mkia, mimi sijamwambia.
Oh, eh.
Sasa vile nilimwambia before, mama Sally alikuwa anaona ni kama naongelea mtoto wake vitu mbaya. Ukapata hatuelewani. Sasa hatuyuko in good terms. Sasa siwezi mpigia simu. Eh.
Like hamko in good terms ni kwamba hamuongei na kitu kingine ama vipi?
Hatuongeleshani. Eh.
So guys, I think mnasikia what's happening. Unajua pia mimi nilikuwa nikijiuliza maswali mengi zaidi. Nilikuwa nikijiuliza maswali, mbona kama auntie yako hapa, mbona situelekeze na kama mjuani, mbona like usiamue basi utuchukue once, tutembee hadi huko hivyo, utuonyeshe huko, utuambie kwa kina Sally ni huko, tufike tu huko na tufanye hivyo.
Maybe sasa nitafute time, juu saa hii nimeshikana na kazi. Eh, lakini nikipata time tu nitakwambia nikupeleke, lakini mimi sitaingia. Eh.
Ila tu tufike huko, si kitu tunataka ndio tukienda tu tuonyeshe kwa kina Sally ni huko na hivyo ni hivyo, bora tu tujue ni huko.
Bora tu niwaonyeshe direct.
Kama ni huko, si pekee yetu tutafuata na tufike hadi huko. Yeah, so umesema kwamba uliona kwa simu ya Sally ukaona kwamba Koni alikuwa anasema vipi. Sijui kama umeangalia issue mwanzo, umeniambia before tuanze hapa, ukaniambia kwamba kuna kitu uliona kwa simu ya Sally.
Hiyo usiku before niende kulala simu ya Sally iliingia message. Na obviously mimi nachukuanga naangalia. Vile sasa nilichukua nikaangalia nikaona amemwandikia eti Sally nimemalizana na Richy.
Sasa ndio vile Koni ndiye aliandikia Sally.
Nani aliandikia mwingine?
Sasa vile nilienda kwa bed, mimi si niko na wifi, nikaingia YouTube. Hey, naona ati Richy ako hosi, nikashangaa kwani kunaenda aje? Sasa ndo nikakumbuka vile niliona hiyo message, nikaona hawa watu ni kama wameenda tena kwa waganga.
So guys, I think maswali mlikuwa mmeniuliza ni hayo. Alafu pia mlikuwa mmeniambia kwamba ni sanitize simu ya auntie na conversation yake na Sally. Maybe wanaweza kuwa wakiongea pamoja. So mimi nimepata hapa abrupt. Nataka niangalie messages zake za Sally na yeye so that tujue kwamba kuenda vipi. So auntie, kuna venye fans walisema kwamba niangalie ni zako za wewe na Sally. Kwa nini mshaongea na yeye?
Kwa nini sijaongea na yeye off late? Juu sina kwambia vile nilipata Sally ameenda, hakushika, hata haikuingia. Na si unajua pia alisema mi si auntie ya Sally, si auntie yake.
So wewe kusema tu ukweli, kwa nini ukweli kwamba ni sister Sally ama ni ile tu anaweka hivyo?
Ile tu hiyo ni rafiki, si sister Sally. Juu hata wewe Levyne ungekuwa na bro, unaweza mfukuza akiwa hali mahututi, yani akiwa hata aongei, afanye pembe.
Mbona na unajua inaweza happen kwamba ikue ilikuwa ni njama. Unaona? Inaweza kuwa kwamba ilikuwa njama ya kuambia Sally kuja hapa, tunaweza pata Sally ako na nguvu. Mwanzo guys, mimi kuna maswali najiuliza, kama Sally ametoka hapo kwa nyumba na akaenda, inawezekana vipi? That means kama yatumia njia zingine ambazo ni za kishetani, ametumia the physical strength ambayo ni kumaanisha kwamba anazo nguvu. So that means inaweza kuwa kwamba vitu zingine anajifanya hawezi, lakini anaweza. So si naendelea kujiuliza maswali, what's happening? Nini kinafanyika? Tunaendelea kujiuliza nini kinafanyika. Inaweza kuwa kwamba vitu zingine anajifanya hawezi, lakini anaweza. So si naendelea kujiuliza maswali, what's up? So the moment tulikuwa tunakuja kupatana naye hapa, kuna venye tu unaweza ona like these things haziko vizuri, like hakuna venye wanaweza kuwa. So mimi niko na auntie hapa, nimekuja kumuulizia maswali. Mwanzo wengi mmeniulizia maswali, mmenipigia simu mingi nini nini. So nikaona mimi nifike hapa. The other thing kwamba nilikuwa nataka ni try, ni sanitize niangalie nini zake za Sally na yeye. Juu mimi niko na anti delete naituma kwa hii simu, nitumie anti delete after nimeituma, ni install then niangalie hizo chats. Kama messages zilikuwa deleted hapo mbeleni, zitarudi zote na nitajua ukweli kuanzia mwanzo hadi mwisho. So guys, just stay tuned, msijaribu kutoka eti mwanzo nimeanza hapa. Just stay tuned, na pia you can give out your comments. Mtoe your comments hapo hivyo, niangalie your comments, nyinyi ndio mnanipatia maarifa na najua venye kunaenda. So auntie, mimi ningependa niangalie WhatsApp yako ya conversation yako na Sally, alafu tuone kwa vipi. Unaweza kubali niangalie?
Mi siwezi kataa.
Okay, sawa. So wacha nipatie niangalie. Hata naona kwa WhatsApp. So ashafungua yeye mwenyewe na amefungua mbio WhatsApp. So wacha niangalie WhatsApp, niangalie hizi messages, niangalie ziko vipi. Kwanza acha nitumie this app. Hii ndio sender yako. Acha nitume kwanza anti delete hapa. Nitumie anti delete. So guys, anti delete ndio hii. So acha nitume hapa. Tungoje ingie. Mimi nakataa. Imeconnect. Acha tungoje ingie. So guys, mimi niliwaambia ni kwamba nitaendelea kuchimbua na I'll make sure kwamba everything tunajua kuanzia mwanzo hadi mwisho. So guys, for the support ambayo mmekuwa mkipeana, mimi nashukuru zaidi guys. Mmekuwa na mimi from mwanzo hadi saa hii, hamjaniachilia. Tunafuatilia kitu. Our brother Van mliona juzi hakuwa vizuri, but kwa mazuri ambayo alifanyika, Van alikuwa poa. Sasa hivi Van ako fit, anaendelea poa. Betty alijiondoa, Betty hajaonekana na Betty alikeep her word, akasema yeye ametoka. Na for now tunajua kwamba once umerudisha kitu cha mtu, hata akikufanyia kitu kingine, hakuna kitu kitakufanyikia. Mwanzo ushamalizana naye. So that's what has happened. Sasa hivi Van ako vizuri, anaendelea na life yake vizuri. So what I'm struggling here again ni about this case ya Sally na Sally, kuna Ramsey, kuna Shidi, kuna Richy. So ndio kesi inaendelea, na I'm sure kwamba mwanzoni tutakuja kupata haki na kila kitu kitakuwa poa. So hii app naona imeingia, acha ni install. So guys, nataka kusanitize hii simu, niangalie this conversation na hii conversation nyingine, nijue like ukweli uko wapi.